Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepokea hundi ya mfano wa shilingi milioni 500 kutoka kwa kampuni ya Export Trading Group ETG, ikiwa ni msaada kwa ajili ya kukabiliana na ugonjwa wa homa ya mapafu unaotokana na maambukizi ya virusi vya korona wa COVID-19. Waziri Mkuu amepokea msaada huo leo Jumanne Aprili 14, 2020 ofisini kwake Mlimwa jijini Dodoma kutoka kwa mkurugenzi mkazi wa ETG Bwana Niladri Chaudhry aliyefuatana na maafisa uhusiano wa kampuni hiyo Bwana Frank Mtui na Bi Fatuma Salmu Ali. Akizungumza mara baada ya kupokea msaada huo, Waziri Mkuu amewashukuru watendaji wa kampuni ya ETG kwa kuunga mkono juhudi za serikali katika mapambano dhidi ya virusi vya korona. Kesi 49 zimeripotiwa tangu kuanza kwa ugonjwa huo nchini na wagonjwa 7 wameshapona.
Kwa niaba ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ambaye ndio mkuu wa nchi, lakini pia ndio ambaye alitangaza tatizo hili kuingia nchini kwa mara ya kwanza, nitumie nafasi hii kushukuru sana kutoka kwako mkurugenzi mkazi hapa Tanzania kwa kutoa mchango wako wa kuisaidia serikali tuendelee kupambana na ugonjwa huu wa korona. Lazima tuungane pamoja na Watanzania wote, wakiwemo wananchi wa kawaida vijijini, wafanyakazi, wakulima, lakini wafanyabiashara, kwa wafanyabiashara wakiwemo wawekezaji wetu kama kampuni yako ya ETG. Kwa kweli tunashukuru Mungu kwamba misaada hii inasaidia sana angalau kupunguza makali ya huduma kwa wananchi, na tunaendelea pia kuchukua hatua mbalimbali za kuwaambia wananchi wajikinge na maambukizi haya. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba mchango huu utafika mahali pake na tutautumia kama ambavyo wewe umedhamiria kuipa serikali iweze kuratibu shughuli za kuzuia maambukizi ya korona. Kampuni ambazo zimetuchangia kutoka tulipokutana ni 1, 2, 3, 4 na viwango vyao, ili sasa kuwafanya wataalamu waweze kuzigawa hii michango iende kote bara na visiwani, ili mapambano haya yawe pamoja. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali tena nikushukuru wewe na management yako iliyoko Tanzania, lakini pia watumishi wote wa ETG popote walipo nchini, na unaona viwanda vimesambaa nchini kote, wafikishie ujumbe wetu wa kushukuru mchango wao, mchango wenu, na kwamba tutaendelea kuwahabarisha namna tutakavyoendelea. Kama yatakuwa yanaongezeka tutawajulisha, kama Mwenyezi Mungu atatujalia kupunguza maambukizi tutawajulisha, na yote hii itakuwa ni mchango wenu. Muhimu zaidi, sote tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutupunguzia ukali wa ugonjwa huu ambako sasa dunia nzima, kila nchi inalia kwa ugonjwa huu. Kwa hiyo tufikishie salamu zetu kwa wote uliowaacha, na sisi tutaendelea kukumbuka mchango wako na kutambua mchango wako ambao unaenda kwa Watanzania walioathirika kwa kununua vifaa, madawa na chochote ambacho kinahitajika kwenye eneo hili. Nakushukuru sana.
Thank you, sir.
Asante sana.
Thank you, sir.
Asante sana.
Mapema akizungumza kwa niaba ya mwenyekiti wa kampuni ya ETG Bwana Mahesh Patel, mkurugenzi mkazi wa ETG Bwana Niladri Chaudhry amesema ameamua kuchangia na kuunga mkono juhudi za serikali katika vita ya kupambana na ugonjwa huo.
We are here to join you and the government in our fight against COVID-19. We all hope and pray that we will sail through this phase, and we would like to accept.
ETG ni kampuni inayojishughulisha na masuala ya kilimo ikiwemo kusambaza pembejeo na kuongeza thamani ya mazao kupitia kampuni yao ya Kapunga iliyoko Mbeya, viwanda vitatu vya kubangua korosho vilivyoko Mtwara, Newala, Tunduru na viwanda vya kusindika mbegu za mafuta.